Mambo.
Safi tu, kwema.
Fresh, uko poa?
Poa.
Naona umetulia.
Nipo na rafiki yangu hapa.
Hapo haina shida. Basi bwana niende kwa mshikaji hapo mara moja. Kuna mambo kidogo naenda kuweka sawa, unajua mambo yetu ya kazi.
Haya, baadaye.
Poa.
Sawa. Simu yangu hii.
Wewe. Unaona hiyo? Lete mwenyewe. Lete basi. Toa mkoba. Oa.
Kuna buku langu.
Nikisema toa natoa. Changamka. Afusikie.
Eti nitoe buku langu.
Wewe. Hilo domo lako hilo. Ole wako litanue. Ukilitanua na kukili. Unaelewa? Ah, chapa mwingi. Tembea basi.
Sawa sawa sawa.
Ole wako. Ole wako.
Simu yangu. Mama.
Wewe vipi tunakuja kushtuana? Unataka kuniona pressure au?
Mama, nimekabwa.
Wewe wakukabwa wewe. Wewe. Hivi wewe mtoto, hayo madrama utaacha lini humu ndani ya nyumba? Kila kukicha linamka hili. Umeondoka hapa nyumbani tangu saa 12 asubuhi. Sasa hivi ukaona nikamwogopeaje yule mwanamke kule nyumbani, yule mshenzi mwenda azimu, niende pale niogope nimekabwa. Wewe kukabwa wewe.
Mama, nimekabwa.
Hey, nimekushinda tabia, nimekushinda mwanangu.
Hey, mama, huyo na huyo anajiuliza nini hapo?
Kakabwa sio kakabwa, sio kafanyaje ajua mwenyewe.
Utakuwa wapi?
Kaka, pale uliponikuta pale alikuwa ananikaba.
Umeibiwa nini na nini?
Nijua pochi yangu na simu kubwa.
Mjinga wewe, mama, huyu hana akili. Nimepita mimi pale nimemsalimia vizuri. Kumbe alikuwa anaibiwa, mbwa huyu. Wewe si ungeniambia?
Alikuwa na kisu.
Alikuwa na kisu nini, pumbavu? Wewe ungeniambia mimi ningejua nini nimfanye. Mimi visu vyenyewe naviweza.
Huyo akili hana.
Kaka, nisaidie nipate simu yangu.
Hakuna cha kusaidia mjinga. Wewe ungeniambia pale pale ameshaiba, sasa tutamuonea wapi? Alafu mtu mwenyewe mama haeleweki, sijui tomboi, sijui nani. Sijui dume.
Ule mwanamke mwanaume yule
Pumbavu wewe.
Mwanamke mwanaume nini? Alafu mwanamke mwanaume.
Sasa ulikuwa unapiga naye story, ulikuwa unafanya naye nini pale?
alikuwa kashikia kisu.
Mbwa wewe, utaibiwa sana pumbavu.
Mama.
Utaibiwa sana.
Wewe usiniangalie mimi. Kwanza nitokee hapa. Toka!
Mimi naangalia.
Nyoko!
Kaka.
Mama, aminiona.
Ayupo.
Mali sije kuonekana hapa.
Nakuaminia mzee.
Haina noma.
Sasa sikiliza. Huo mzigo kimbiza. Kapiga vitu vyako. Jioni nikirudi nikute uko safi, au sio?
Haya, kwa hiyo jioni tutaletea nyingine.
Wewe usiwaze.
Ah, kweli.
Mama tulape mwaka huu wa kwetu.
Sema tena.
Mama tulape mwaka huu wa kwetu. Wewe ni mwendo wa kuvunja tu.
Sawa sawa. Ngoja basi. Leo ubanda tanikoma.
Angalia mdingi usije ukaokotwa sasa huko. Fresh baadaye basi.
Jumbe, nimekuja kushtakia. Huu mtaa ushachafuka, wauni wamejaa. Jana kaibiwa mdogo wangu.
Ulituambia utatuletea ulinzi. Angalia kitendo alichofanyiwa mwanangu. Mwanangu amemkaba, alafu mtu wenyewe anamkaba eti mwanamke. Alafu wewe mjumbe umekaa tu, umekaa tu.
Sawa, nimeeleweni jamani, sawa. Swala lenu nitalifanyia kazi.
Sema hivyo hivyo sawa, swali lenu nafanyia kazi. Mjumbe, tukirudi tena hapa kwa mara nyingine utatuona wabaya wananchi.
Oh, wanangu.
Oa.
Mwanangu siku hizi hali ngumu kweli mwanangu. Mwanangu je, nakumbuka kipindi kile mwanangu hapa anapitaga mdao, mimi nakwapua, tunakwapua tunasepa.
Ya
Unajua si?
Au sio?
mwanangu ya.
Ni sahihi kabisa mwanangu.
Mwanangu sasa hivi hali ngumu. Mwanangu hakuna hata mdao anapita pita.
Kinyama ni mwanangu, unaona senyewe hapa tunavuta vuta vitu vidogo, ningekuwa tushajaza mazaga hapa kibao nakula.
Hali ngumu kinoma sasa hizi.
Iko kitu tuvute mwanetu.
Oa baba, umetia mafuta ya taa nini?
Oya, mwanangu nashangaa leo kiberiti kinanigomea. Hiki cha uchawi ni
Umekuja na gundu nini mwanetu?
kina usikua.
Wasije mapoti hapa mwanetu.
Oa.
Wewe kuja na shafegi nazima vipi?
Afu mwanangu mimi oya nitatupa kiberiti chenyewe nisiwashe.
Mbona wachanganya mboi?
Mjumbe wewe, karibu.
Salamu alaykum.
Waalaikum salaam, karibu.
Hivyo mama, unakijua kilichofanya mwanao? Hivi mwanao anajikuta nani katika mtaa huu? Eh? Nakuuliza mama.
Sitakuwa sivuti.
Usiwashe vipi mwanetu?
Oa, angalia lakini mwanangu, usije ukachoma ndevu.
Unachundia. Vijana wengine hawa wachawi wachawi hawa.
Alafu shemeji huyo akaenda kulialia ndevu imeuza wapi?
Washaenda kuloga kwa bibi zao hapa anakuja.
Wao umeenda kuloga tuloge sisi.
Weka mdomoni baba.
Mataila hao. Si ndo makonta mtaa. Hii mtaa wote huu mwanangu sisi tunajulikana fote kima.
Lakini nitakachokifanya tusije tukalaumiana.
Alafu mwanangu mimi nitakasahau mwanetu. Unajua hapa tangia asubuhi namtafuta papi ujue. Papi. Yaani hapa jengia hapa tangia asubuhi.
Oya.
Washatimba maskani.
Ami papi sijamuona mimi.
Hujamu.
Hajatokea maskani, hajatokea.
Sasa hujamuona vipi unaulizwa na chuna chuna kuongea.
Na sasa sisi afu mwanangu tusioa tutageukana sisi kwa sisi wanangu. Tutapigana mapanga sasa hivi. Kausheni basi.
Oa, oa.
Oa.
Yaani kuvuta puli moja tu mwanangu ushachanganyikiwa.
Hapa papi akija, mwambie mimi nishakuja hapa na nimemtafuta.
Baridi. Hilo limeisha.
Anitafute muda wote na saa yoyote.
Baridi wana, baridi.
Tuonane.
Oa.
Baridi ya kula
Baridi mwanangu, sheria.
Alafu sikia kwanza, wewe umependeza kaona kwenye shughuli hivi mwanangu, vipi sasa?
bushi tu kule.
Oye.
Umsela tozi zinguo sijui kashaiba kwa nani.
Oya. Afu nyie msilete ukanta. Nyika ni kazi yetu amejue. Piteni mtani beni, mmenelewa kwa nyika zetu amekaba. Mimi mzee nakaba, najitahidi kukaba, nikaba hivyo naiba.
Maswala anayofanya mwanao huko barabarani unayafurahia eh? Anakuja na mizigo hapa unapokea, mnafunga, mnafungua fungua humu ndani, mnagawana. Hivi akija kupata shida huko, mimi ndo wa kwanza kupata shida hapa ndani.
Ngoja kwanza mke wangu. Yaani wewe mke wangu wewe ushaanza. Ushaanza. Yaani wewe kila siku kelele kelele. Tukiamka kelele. Yaani wewe kila siku kelele. Mimi sipendi. Na kila siku hapa tunakula vitu vyake. Mbona umwambii? Eh? Wewe unamwogopa? Achana na mimi bwana.
Kwa hiyo mimi sina
Kila siku kelele kelele.
hivi mume wangu, kwa hiyo mimi sina madaraka ya kuongea kuhusu mwanangu.
Huna madaraka, lakini sasa tena mwenyewe unaweza kumwambia. Sasa unakuja kuniambia mimi nakuaje? Sasa sikiza nikwambie. Nakwambiaje? Na mwaka huu lazima ataniletea tabala. Ataniletea mbala kwenda tena. Wewe ngoja tuone.
Mwanangu za masomo.
Mama, masomo mazuri. Naendelea vizuri kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nina matumaini na wewe mwanangu. Yaani na imani kufanya kwako vizuri shuleni kutatufanya sisi tuwe na maendeleo hapa nyumbani.
Lakini mjumbe, mimi ni swala la si rafiki na wala sio kweli.
Sio kweli nini?
Yaani nakwambia aje mjumbe, hili sio kweli. Mimi mwanangu namjua. Mwanangu hana kabisa tabia kama hiyo. Yaani mjumbe, mimi mwanangu nimemfundisha vizuri tu. Na ikiwezekana hata miaka 2 afike anaolewa. Sasa niambie leo ana eti mwizi.
Ni kweli kabisa. Uko sahihi na unachokiongea, kwa sababu hata mimi mawazo yangu yote ni kuparekebisha hapa.
Ndio. Hapo ndo nakupenda mwanangu. Wewe kwanza niambie, vipi yani ugumu wa mitihani, marafiki unaoishi nao pale? Kwanza unakumbuka nilikwambia uchague baadhi ya marafiki, unalikumbuka hilo?
Mamangu mimi nalikumbuka. Na hata hivyo japokuwa kuna changamoto nimezipata, lakini nimejitahidi sana.
Sasa.
Maana kwenye masomo 5 na 6. Hey, mama, mpaka yani jasho linanitoka mpaka napiga jicho kwa mwenzangu kwanza.
Usiniambie.
Hey, sema ndio hivyo, mwalimu yuko busy hajanishtukia.
Wewe kinazi wewe.
Lakini nakuahidi mamangu, uhakika.
Yaani mjumbe, katika siku mlivunjia heshima leo, nakwambia kabisa fanya yako. Mimi mwanangu hahusiki na hilo jambo. Mtafuteni mtumi wenu, achana na mimi maisha yangu. Umesikia bwana mjumbe? Tena nakwambia kabisa achana na mimi. Wewe vipi achana na mimi bwana.
Wewe unakataa. Wewe unabishana na serikali.
Nenda kokote.
Sasa atakalolifanya tusije kulaumiana. Sawa?
Umemsikia kakako anavyosema? Upambane uwe kama yeye. Mko hawa wawili tu. Kama macho yangu yalivyo mama yako.
Nasikia mdogo wangu.
Na mimi nataka niwe kama kaka Kinazi.
Kweli kabisa mdogo wangu. Jitahidi, soma, pambana, utafika kama mimi.
Na mimi si nitafika form 6 na form 3 eh?
Huko utasubiri kidogo kwa sababu parefu.
Bana.
Nitafika kesho bwana.
Haya, huyu naye huyu anafikiri masiala masiala.
Kufika utafika. Ila upunguze hayo mapepe yako hayo.
Unamsikia?
Mama bana, mimi sina mapepe bana.
Ndio nakwambia elimu haitaki mchezo. Unamwona kakako ameshaanza kutupa heshima hapa kijijini kwetu. Unajua hilo eh?
Nafahamu.
Eh.
Ila mimi namwamini mdogo wangu atapata akili zangu.
Tete. Sasa.
Ninavyomuona tu. Ah, uhakika huo.
Shikamoo bi mkubwa.
Shehe wangu, nimekuja hapa kupokea mwito shehe, maana nimeacha kazi zangu huko, nimekuja kukusikiza shehe.
Basi shehe wangu, nilichokuitia hapa shehe wangu, hususa kuhusu swala la kijana wetu nasikia huko mtaani shehe wangu. Shehe wangu bwana, kijana wetu nasikia hana kaba, anaiba, hana pola, hana mkosea Mwenyezi Mungu kijana wetu. Shehe wangu, mimi kama mtu wa dini nimekuita shehe wangu, tuzungumzie hili swala, nikushauri ukamshauri kijana wetu aweze kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa shehe, hebu samahani kidogo. Samahani kidogo shehe, maana kidogo shehe naona kama sijakuelewa elewa. Sasa subiri shehe. Ina maana kuniita hapa kwa ajili ya jambo hilo shehe?
Ndio shehe wangu, kwani kuna ubaya shehe wangu?
Sasa shehe, sikiza nikwambie. Mimi maisha yangu sitaki ufuatilie. Kama huna kazi ya kufanya, ni bora uingie ndani upike tu kuliko kufuatilia maisha yangu. Achana na mimi shehe, nakwambia kabisa shehe wangu. Sitaki fujo. Hala! Pumbavu.
Alhamdulillah, wazazi kama hawa wanapaswa wapate elimu kubwa ya dunia.
Dada mambo?
Poa.
Ah, samani. Samani kidogo dadangu. Ah, naitwa nani?
Mimi naitwa Lavo.
Lavu. Oh, nashukuru kukufahamu. Okay. Mimi naitwa Mr. Kinazi, ni mtoto wa mzee Matope. Naishi hapo mbele, wala sio mbali na hapa. Kwa sababu nimekuja muda si mrefu kutoka masomoni. Lavu, samahani sana kwa hiki nitakachokiongea kwako.
Bila samahani, wewe ongea tu.
Okay, nashukuru. Unajua Lavu, najua ni mara yangu ya kwanza kukuona, lakini kiukweli kwamba moyo wangu umetokea kukupenda sana. Unajua toka nimefika hapa sijawahi kukutana na msichana mzuri kama wewe, eh? Msichana yani una ngozi ya kipekee, eh? Mungu kwa kweli kakujalia, una kila sababu ya kunivutia. Kwa hiyo please, nilikuwa naomba nipate nafasi kutoka kwako. Alafu kitu kingine, upendo wangu kwako ni upendo wa dhati. Nina dhamira kubwa sana juu yako. Nahitaji nikuoe kama endapo nitakubaliwa. Tafadhali.
Basi sawa, nipe nafasi, nitakupa jibu lako.
Nashukuru sana, ila naomba usikae sana leo, sawa? Nakutegemea.
Asa, baadaye.
Haya, bye.
Mwanangu, ay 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 ay. Vipi mwanangu?
Oh, Mr. Kevin. Bwana
Bwana eh. Da! Za miaka mingi kwanza ndugu yangu.
kweli Mungu mkubwa. Salama.
Karibu ndugu yangu, karibu ndugu yangu. Da!
Ah, asante sana.
I said. Da, za miaka mingi.
Nashukuru Mungu, sijui nyinyi hapa.
Da, vipi masomo ndugu yangu?
Masomo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwanangu nimefurahi kukuona. Da!
Au sio?
Yaani da muda mrefu mwanangu, afu umejazia mwanangu masomo sio magumu.
Ah, si unajua tena sisi masomo ya shule kule utokitoke ovyo ovyo, lazima mwili linazidi yani.
I say da, mimi niko nyumbani tu mwanangu, cheki nilivyo mwanangu.
Wewe mwenyewe si umetaka mwenyewe mwanangu, kipindi kile nakuhimiza baba, tukomae, tukomae.
Hamna ndugu yangu, si unajua tena mambo yanipita hivi mwanangu, mapenzi mengi.
Wewe unaona?
Si unajua Fatuma alinichanganya.
Hapo. Kevi bwana.
Nikafeli mwanangu.
Bado hujaacha mambo yako mwanangu.
Ala, ndugu yangu mtoto alinichanganya yule mwanangu, acha.
We.
Ala.
Mimi ndio hivyo mwanangu. Hivi hapa nimeshamaliza masomo, kwa hiyo nasikilizia majibu.
Niambie ndugu yangu.
Niambie.
Ah, safi tu sijui wewe.
Huyo fundi umemkuta?
Nimemkuta.
Au kakupa mizigo yako?
Kanipa si ndio nimerudi naye.
Haya, niambie.
Kuna hivyo nataka nikwambie mama mdogo.
Kitu gani tena?
Yaani katika pita pita zangu hivi njiani mama mdogo ameniagiza kwenda kule kwa fundi. Kuna kijana fulani nimekutana naye. Inaonekana yule kijana yule alienda kusoma, kwa hiyo ndo amerudi. Sasa yule kijana kuna kitu ameniambia. Kitu gani? Ameniambia hivi, ananipenda anataka kunioa.
Ndio maana nimeamua kuja huku kijijini.
Da, ndugu yangu natamani mwanangu ijirudie tena ni focus na masomo rafiki yangu.
Ah, usijali kwa sababu mimi nipo mwambako. Ah, nitakukomboa tu kitu.
Da mwanangu nitashukuru sana mwanangu, damu yangu.
Tuombe Mungu tu.
Ah, nashukuru sana mwanangu.
Au sio?
Vipi lakini mambo mengine?
Ndio. Fresh maendeleo anasemaje hapa?
Ah, tunamshukuru Mungu bwana.
Sawa sawa, naona kumebadilika.
Unaona, yaani mpaka najisikia aibu yani unajua.
Ah?
Yaani mpaka najisikia aibu mwanangu kukuona.
Kawaida, kawaida mwanangu, si unajua?
Da. Nafsi ya mwanangu inaniuma.
Ah.
Yaani sielewi mwanangu, hata ningefocus na masomo mwanangu.
Unajua nilipokuwa masomoni, yani nilikuwa nakukumbuka kishenzi kila muda. Nikasema ndugu yangu,
Mwanangu mimi mwenzio kwanza, yani jinsi wewe ulivyoondoka tu kwenye masomo mimi kwanza nikakaa da, nimefeli wapi? Da, Fatuma mwanangu kaniendesha ndugu yangu. Ah!
ndio hivyo mwanangu, usilalamike sana.
Aisee, da, yani nawaza mwanangu, mama kanilaumu kishenzi mwanangu. Bi mkubwa kanilaumu kibaya mno yani lakini
Ndio ishatokea sasa, utafanyeje sasa? Inabidi
yani nilikuwa hivi tu nitimuliwe hapa.
Mwanangu wewe. Shauri yako. Sijawahi kufanya mambo yako afu mwisho wa siku dada akaja kuniona mimi sina akili. Huyo kijana yupoje?
Yaani mpole fulani hivi, yani ni mpole, inaonekana yule sio Mungu Mungu. Yaani yule ni mkweli sana.
Nataka nimjue kwanza.
Alivyonielekeza, unajua anakaa kwa mzee nani? Pale chini pale kwa mzee Matope, si unapajua? Ndio pale pale. Inaonekana yule mtoto wa mzee Matope.
Sio nani alienda kusoma huyo kinazi?
Ndio huyo huyo. Afu yeye nilikuwa nimemsahau ujue.
Kasharudi?
Asharudi afu anaonekana yule hela anao.
Wewe tena.
ya samani kidogo.
Poa poa usiwaze.